Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika somo letu, shinda kushindwa kwa kutoa sadaka ya ufadhili ili ikupe sauti ya kimungu kwenye mifumo ya kiroho na kiuchumi. Ufadhili wa kimungu ni nini? Ufadhili wa kimungu ni msaada apewao mtu wa Mungu toka kwa Mungu ili umwezeshe kutenda kile alichokusudia kutenda. Kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa 2. Akuletee, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Kwa unaposema Mungu ni fadhili, maana yake anakuletea msaada. Kwa ufadhili maana yake ni msaada. Kwa ni msaada ambao unaletwa kwako kukutegemeza. Sadaka za ufadhili ni nini? Ni matoleo maalum yatolewayo na watu wa Mungu ili Mungu awape sauti. Ni matoleo maalum yatolewayo na mtu wa Mungu ili Mungu ampe sauti. Ili Mungu ampe sauti.
Mahali ambapo amekosa sauti. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 17 kwa kuandika. Tuanzie mstari wa 9. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti. Siku ile akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Kwa hapa tunaiona sadaka. Wana wa Israeli wamekusanyika kule Mispa, wanamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu kwa ajili yetu. Wafilisti walipogundua kwamba wana wa Israeli wamekusanyika, wakaja kinyume. Biblia inasema Israeli wakaogopa, wakaenda kuoa nabii, mtumishi wa Mungu. Wanamwambia usiache kutulilia, usiache kutuombea. Mstari wa 7, Samueli wa kwanza 7. Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika kule Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Kuogopa maana yake ni kukosa sauti. Kwa hawa wanaogopa. Kwa lugha nyingine hawana uwezo. Kwa wanapomwambia Samueli tuombee, maana yake tutafutie msaada utokao juu. Kwa tunapokufundisha sadaka ya ufadhili, ni sadaka ambayo inakurejeshea sauti. Aidha umeipoteza ama hujawahi kuwa nayo, unamwambia Bwana kuwa upande wangu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu na huna sauti ya Mungu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu na hauna nguvu za Mungu. Na unaweza ukawa na mtu wa Mungu hauna mamlaka ya kimungu. Si kila mtu wa Mungu ana mamlaka ya kimungu. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Kwa hii sadaka inarejesha sauti. Mstari wa 12, Samueli wa kwanza sura ya 7. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaita jina lake Ebenezeri, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa maana yake anawapa tafasiri, anawaambia wanangu, huyu Mungu wa leo anaitwa Ebeneza. Ebeneza ni aina ya sadaka iletayo msaada wa kimungu kwa mwanadamu. Kwa unapotoa sadaka ya ufadhili, kinachotokea Zaburi 20:3-4 anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako zote, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Unapotoa sadaka ya ufadhili, ndani yake inakuwa imebeba haja za moyo wako. Ni sadaka iliyobeba ajenda zako. Kwa anasema hii sadaka Samueli alipoitoa ilibeba ajenda ya kurejesha sauti. Bwana akajibu, akapiga ngurumo, akaleta mshindo mkubwa. Maana yake aliwapa hitaji lao. Hitaji lao ilikuwa ni kushinda. Kwa Bwana akawaletea msaada toka juu, Zaburi 22. Maana yake akawafadhili kwenye uwanja wa vita. Kilichokuwa kinaongea pale ni sadaka. Biblia haijasema Mungu alipiga ngurumo Israeli ilipokusanyika. Soma vizuri Biblia. Israeli wakakusanyika Mispa na Sheni, Mungu akupiga ngurumo. Ngurumo inayopigwa inaitwa Ebeneza. Ngurumo ilitoka ndani ya sadaka. Kwa unaweza ukaenda kwenye biashara, ukaenda kwenye kazi, ukaenda kwenye huduma, lakini kama hakuna sadaka, hakuna ngurumo, hakuna sauti. Ngurumo maana yake sauti. Kwa hawa hawakuwa na sauti ya kumfadhaisha adui mpaka Samueli alipoweka sadaka wakapata sauti inaitwa ngurumo.
Kumbe ili washinde kulitakiwa sauti ya ushindi. Kwa ili washinde kulitakiwa kitu kifanyike. Walikusanyika kuomba bila sadaka. Unaweza ukaenda kwenye biashara bila sadaka, ukaenda kwenye ndoa bila sadaka, ukaenda kwenye elimu bila sadaka, lakini fahamu hutakuwa na sauti mpaka utoe sadaka. Biblia inasema Wafilisti wakasikia ngurumo na mshindo, sio wa watu. Ngurumo ya kimungu na mshindo wa kimungu ulitokea wapi? Kwenye sadaka. Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Kwa hapa anasema ni nani aliyetangulia kunipa? Kwa sadaka ya ufadhili, sadaka ya ufadhili ni sadaka itolewayo kutangulia jambo fulani. Una jambo fulani, unataka msaada wa Mungu, unaanza kulitolea sadaka hilo jambo ili Mungu awe mfadhili wake. Unataka kufanya biashara fulani, mradi fulani, huduma fulani, unaweka sadaka ili Mungu akuletee msaada huko uendako. Sasa bahati mbaya hawa walianza kwenda, walipoona mambo yamegarambuka wakakimbilia kwa nabii. Anaanza kuweka sadaka, hakuanza kurusha mishale. Na wewe usianze kufanya biashara, usianze kufanya pirika pirika. Kwa biashara nyingi, miradi mingi imekufa kwa sababu haina mfadhili. Kwa ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Ayubu 41:11. Nani alitangulia kunipa? Kwa mahali hapa tunajifunza. Maana yake ukitoa hiyo sadaka inakupa sauti. Hautaenda peke yako, hautaenda bila msaada, hautaenda kwa elimu yako, utaenda kwa msaada wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 8. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Sadaka ya ufadhili ni sadaka inayoleta nguvu za kimungu, uwezesho wa kimungu, nguvu za kimungu na uwezesho wa kimungu kwa mtoa sadaka. Kwa wewe Mkristo uliamini, bila msaada wa Bwana hauwezi. Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana tunamiliki. Kwa msaada wa Bwana tunatawala. Kwa msaada wa Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda. Mithali 8:17 hadi 21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, na katika mapito ya hukumu niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hili Mungu akujaze mali. Yaani Mkristo, nifafanue hapa. Nilieleza vitu vinne kama sio vitano ambavyo vilifanya Yesu afe msalabani. Kitu cha kwanza nilisema laana ya dhambi. Yesu amekufa msalabani ili wale ambao tulilaaniwa kwa sababu ya dhambi ya Adamu tupate ukombozi kwa damu yake. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, Yesu anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa Yesu amekufa kuondoa dhambi. Hupaswi kuishi maisha ya dhambi. Zaburi 103:3 anasema akukomboa, akusamee maovu yako yote. Jambo la pili lilomfanya Yesu afe msalabani ni laana ya magonjwa. Isaya 53 mstari wa 4 na 5 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Yesu amekufa msalabani ili kubatilisha laana ya mauti. Hosea 13:14. Hosea 13:14. Nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwa wale ambao tuliandikia kufa, hatufi tena. Kristo amefufuka, limbuko la walio hai. Kama Yesu alifufuka, na wewe unafufuka. Dada, la nne iliyofanya Yesu afe msalabani ni laana ya umaskini. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye amefanyika maskini pale msalabani kwa ajili yetu, kafa kwa ajili ya laana ya umaskini. Wale wasomaji wa Biblia mnafahamu Mwanzo 3:24, Adamu alifukuzwa Edeni. Tumezaliwa kwenye hali ya umaskini ili tusiendelee kuwa maskini. Kwa msalaba unashughulikia umaskini. Kwa hiyo usishikilie umaskini kama sehemu ya wokovu. Kama ambavyo hatushikirii dhambi, hatushikirii magonjwa, hatushikirii mauti na umaskini, achana nao. Kwa Bwana anasema yeye anatembea katika njia ya haki, katika mapito ya zamani, ili awarithishe mali. Sasa hapa wanaorithishwa mali ni wale waliowekeza kwake. Kinachotangulia sio mali, kinachotangulia ni kupenda. Kwa kama umpendi, hakupendi. Ukimpenda Bwana ukatoa sadaka za ufadhili, yeye atakuonyesha ufadhili wake. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Majina yao nao ni Mariam aitwaye Magdalene, aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hawa wanawake watatu, Mariam Magdalena, Yohane mkewe Kuza na Susana, Biblia inawataja kwa sababu walifadhili. Tunasoma habari zao, si kwa sababu walitolewa pepo. Walimhudumia Kristo Yesu kwa mali zao. Mithali 8:21, Bwana anataka akupe mali. Dada pokea mali, baba pokea mali, kijana uwe na mali. Hela unazo kwenye pochi hizo, ni ndio hela hiyo. Ibrahim alimiliki mali. Tofautisha hizi hela zinazopita mkononi na mali. Tunaongelea mali, watu wamiliki mali. Mwanzo 13, Ibrahim alimiliki mali. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, mstari wa kwanza. Na Rutu pamoja naye mpaka kusini, mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Ibrahimu alikuwa na tajiri sana wa mifugo. Mifugo ni mali. Alikuwa na fedha na dhahabu, madini. Anamiliki fedha, anamiliki dhahabu. Isaka alimiliki mali, Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. 13. Na mtu huyu akawa tajiri, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Kwa Bwana anapokupa mali, anakupa vitu vinavyoshikika na kumilikika. Kwa ukitaka kumiliki mali, toa mali. Mimi nilipotaka kumiliki, sadaka niliyoanza kutoa, nilitoa nyumba. Wale mnaokumbuka, mnaofahamu, mwaka 2014 nimetoa nyumba pale Mbeya, eneo la Chimara kwa mzee wetu. Nilijenga nyumba na nikatoa sadaka nyumba milioni 70. Bwana aliponiambia toa mali, aliniambia jenga nyumba hapa, mjengee mtumishi wangu. Wakati natoa ile sadaka, baba yangu mzazi sijamjengea nyumba. Wakati natoa ile sadaka, sina jengo la kanisa, niko kwenye viwanja vya Sabasaba. Lakini nilipomaliza kujenga, Nikatoa ile sadaka, kilichotokea nikamjengea baba yangu nyumba kijijini. Nyumba ya baba yangu aliyokuwa anaishi imejengwa mwaka 1952. Kwa sikuwa na upako wa kwenda kuijenga. Lakini nilipomaliza kujenga ile nyumba, nikapata mzigo wa kwenda Kagera kijijini kwetu, nikajenga nyumba ya baba. Nilipomaliza kutoa ile nyumba, tukapata eneo la kujenga kanisa pale Mtongani. Ukawa ndiyo mwisho wa sisi kuhamahama Sabasaba viwanjani. Kilichosababisha ile safari ya mahangaiko ikome ni sadaka niliyotoa kwa mzee Mwaksiala. Kwa unapotoa mali, Mungu atakupa mali. Nilianza kujenga nyumba ile ikiwa na 700,000. Wala sikuwa na fedha kwenye akaunti, nilikuwa na 700,000 mkononi. Najenga nyumba ile Mbeya mpaka naimaliza. Ukiniuliza nilipata pesa wapi? Hakika wema na ufadhili, si ndio? Kwa watu waliofanya mambo makubwa duniani si wenye hela nyingi, ni wale waliothubutu wakawekeza sadaka. Nimeweka sadaka ile, Bwana akalifungulia mlango. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Ni nani anayewekeza kwa Mungu ili Mungu amlipe? Sadaka ya ufadhili ni sadaka ya uwekezaji. Wakati namwambia yule mzee na kujengea nyumba, alicheka sana. Anambia, mwanangu, nakushauri usiingie miongoni mwa waongo. Kaka zako na ndugu zako kadha wa kadha wamepita hapa, walisema watajenga hawakurudi. Nikamwambia Mungu, by power by force najenga. Si rahisi sana mtu tu. Bwana Mungu anataka ufunguliwe leo. Unataka fadhili za Bwana ziende na wewe. Umeweka nini kwa Mungu? Tulipotaka kuja hapa, nimeuza nyumba milioni 196. Nikakata milioni 102 nikalipa hapa. Tukapata hii ardhi hii hapa kwa milioni 180. Kinachotangulia, umeweka nini kwa Mungu? Hujaweka, Bwana akufungulie mlango. Vyuma hivi mnakumbuka vimekaa hapa zaidi ya mwaka. Tunaweza kushangilia, tunaweza kushangilia fadhili za Bwana na msaada wa Bwana. Chanzo ni nini? Lazima kuwepo na chanzo. Ni nani aliyetangulia? Mimi nimlipe. Kila hatua tuliyoenda tuliweka sadaka. Wamama hawa wanatoa mali zao. Wamama hawa wanafadhili kazi ya Mungu. Wamama hawa wanawekeza mali zao kwa Yesu. Baadaye tukiwa kwenye hali ya kukwama, Bwana akanisemesha tena nitoe sadaka nyingine. Nilikuwa na gari Land Cruiser nimenunua nina wiki mbili, milioni 60. Akaniambia mpe mtumishi wangu. Kwa nikatoa mali gari ya milioni 60. Kwa sijaanza na gari, nimeanza Sonyanga, nikauza nyumba, nikatoa na gari. Kwa leo napoona mazingira haya, wengi wanajua Katunzi anawafadhili. Nasema Bwana ndiye mfadhili wangu. Sina mzungu, mimi sijawahi kupewa hela hata dola 100 ya mzungu sijui. Leo tunapotaka Mungu atufadhili, tumeweka nini kwa Mungu? Leo nalalamika watu wa mizimu, watu wanazingirwa na waganga wa kienyeji. Lini umepeleka madhabahu kijijini kwenu kajenga kanisa? Malalamiko bila solution, hakuna majibu. Unapoona kijijini kwenu, unapoona mtaani kwenu baa zinazidi, vigrosari vinazidi, weka kanisa. Unapoona baa zinazidi, vigrosari vinazidi, vidanguro vinazidi, katikati yao weka kanisa. Bwana anasema pigeni kelele msiache. Ezekieli 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Wakina nani? Walevi, wazinzi, washirikina. Atakaye simama mbele zangu mtu na kulitengeneza boma. Boma la Mungu ni kanisa. Lazima uwe na macho ya kuona. Peleka madhabahu kijijini kwenu. Njoo niambie mchungaji, tunaomba tuwekee mchungaji hapa. Lakini unafumba macho, una nyumba 3, nyumba 4, nyumba 5. Kuna askofu mmoja namfahamu ana nyumba zaidi ya 100. Unawekeza mali za duniani, wekeza kwa Mungu.
Kwa wewe baba, wewe mama, katika miradi yako na mipango yako, panga kujenga kanisa moja kijijini kwenu. Lakini wengine hamuendi kijijini hapa kwa sababu watu wanaroga sana. Peleka kanisa unakoroga. Wala wewe subiri tuite sisi. Kwa nini usiwaze kijijini heka moja 100,000, heka moja 200,000, unashindwa kujenga? Unajifanya mjanja, umeendelea huko Dar es Salaam wakati watu wanafia dhambini. Uko wapi wewe? Utadaiwa hizo damu za Wapare, hizo damu za Wachaga, hizo damu za Wahaya, hizo damu za Wamasai. Watu wa kabila lako unadaiwa damu. Peleka kanisa, sio mabangaro. Unakuta nyumba vijijini, nyumba nzuri, makanisa yanataka kuangukiana. Wako wapi watu waliozaliwa makabila yale? Mnachuja mbu, mnameza ngamia, mnataka uponyaji, mnataka mbarikiwe. Mungu anadai damu za watu wenu. Mikono yenu ina damu. Mmeacha vijiji, mmeacha wilaya zenu, mmeacha mikoa yenu, mmekimbilia mjini. Wajanja, wasomi. Nani atakayeokoa zile roho zinafia dhambini? Nani? Isaya anasema ni nani atakayekwenda? Nani atakayekwenda kwenye vijiji? Nani atakayekwenda kwenye wilaya? Nani atakayekwenda ulikozaliwa? Nani atakayekwenda katikati ya waturutumbi? Nani atakayekwenda? Mungu anatafuta mtu atakayekwenda. Isaya 6 mstari wa 8, nani atakayekwenda? Tunataka makanisa yajengwe kila kijiji. Umezaliwa huko. Mimi nimezaliwa kwenye kijiji changu, sasa hivi najenga, niko kwenye renta. Itanisaidia nini niwe askofu halafu kijijini kwangu watu wanafia dhambini? Niko kwenye renta. Sikufundishi usanii na kufundisha practical. Kwa wewe kama unawachukia watu wa nyumbani kwenu, ni mambo yako hayo. Ni lazima turudi, ni lazima twende. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 32. Hapo tunamuona mwanamke Mshunami. Biblia inasema mwanamke mmoja mwenye cheo, msomi mwenye cheo. Kwa huyu mama alikuwa na cheo, sio mama wa mboga moja, mama wa mboga zote, ana cheo. Lakini huyu mama alipomuona Elisha mtumishi wa Mungu anapita kwenye ule mji wa Shunem. Shunem ni eneo la mji ama kijiji ambako walikuwa wanakaa watu wa kabila la Isakari. Kwa huyu mama anaitwa mwanamke, anatokea eneo la Shunemu. Shunemu sio jina la mtu, sio kumbatiza mwanao Shunemu. Ni jina la kijiji. Kama alivyo Mariam Magdalene. Magdalene ni eneo la kijiji kinaitwa Magdalene. Ni jina la kijiji lile. Jina ni Mariam wa Magdalene. Kule Shunemu mnakumbuka Abishagi Mshunemu, mke wa Daudi mdogo aliyekuwa anampa joto yule. Alikuwa anatoka Shunemu kwenye kabila la Isakari. Lakini huyu mama, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 32. Huyu mama mwenye cheo akaenda akamwambia mume wake, mume wangu, ninaona katika mji wetu yuko mtu wa Mungu huwa anapita hapa, naomba tumjengee chumba, ndani yake tuweke kitanda, ndani yake tuweke meza, ndani yake tuweke kiti, ndani yake tuweke kinara cha taa, ili apitapo katika mji huu aingie kwenye nyumba yetu. Kwa huyu mama anajenga, kwa lugha nyingine anatoa chumba. Inawezekana ana vyumba 10, katoa kimoja. Inawezekana na nyumba 10 au 3 4, katoa moja. Anasema hii ni ya Mungu, kodi inayopatikana hapa ni ya Mungu. Anawekeza. Akasema kila apitapo huyu mtu wa Mungu alale hapa. Kwa hili alale, akaweka kitanda. Kitanda kibiblia maana yake njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Kitanda ni ishara ya pumziko. Kwa huyu atafanya kazi, atakuja kupumzika. Meza ndani ya chumba, hiyo ni madhabahu inayokaa ndani ya nyumba ya Mungu. Madhabahu, mnakumbuka hema ya kukutania kulikuwepo na meza na kinara cha taa. Sawa ya maneno. Kwa Bwana anasema Zaburi ya 23, waandaa meza mahali pa mbele ya watesi wangu.
Kwa meza ni madhabahu inayolibeba neno ndani ya mradi, ndani ya nyumba. Neno liko mezani. Kwenye meza, yule mwanamke Mkananayo alikwenda mezani, Yesu akakataa kumpa chakula cha mezani, akasema hata makombo nitakula. Kwa meza, kwenye meza kuna chakula, na chakula chetu ni neno la Mungu. Ndio maana ya ile meza kwenye chumba. Kiti kinawakilisha the presence of God, uwepo wa Mungu. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia mlango nitaketi naye. Wapi? Kwenye kiti. Kwa Bwana ana kiti. Ukimwekea Mungu kiti, anaketi na wewe. Kwenye ofisi yako kuna kiti. Kiti kinawakilisha nafasi. Unaweza ukaweka kiti cha Mungu na Mungu akakaa. Usipoweka kiti cha Mungu kwenye mradi wako, watakuwekea kiti cha shetani. Ufunuo 2:13, kiti cha shetani kipo. Kwa kiti hapa kwa huyu mwanamke Mshunami kinawakilisha nafasi ya Mungu kwenye familia, nafasi ya Mungu kwenye mradi, nafasi ya Mungu kwenye ndoa, nafasi ya Mungu kwenye biashara, nafasi ya Mungu kwenye huduma, nafasi ya Mungu kwenye kanisa, nafasi ya Mungu kwenye taifa. Kiti. Kinara cha taa kinawakilisha Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Taa. Taa kazi yake ni kuleta mwanga. Taa kazi yake ni kuleta nuru. Yohana 1:14, tukaiona nuru. Kwa huyu mama hakujenga jumba tu, aliweka chumba, akaweka kitanda, akaweka meza, akaweka kiti, akaweka na kinara cha taa. Vyote kibiblia vina maana. Ukichukulia ile ni furniture, inakuwa furniture kweli kweli. Lakini ukichukulia kila kimoja kwa kazi yake, unagundua huyu mama alikuwa na akili kubwa. Kwa huyu mama Mshunami, kwa akawekeza. Kilichotokea sasa ni nini? Fungua Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa 12. Tuanzie mstari wa 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana, umetufadhili sana namna hii. Kwa sadaka ya ufadhili ni sadaka inayotunza kitu cha Mungu. Wewe umetutunza namna hii, wewe umetufadhili namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa kati ya watu wangu wenyewe, maana yake niko Shunemu kwetu. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, muite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Kwa habari ya mtoto mama alishasahau. Kwa akamwambia, usiniambie uongo. Kwa kuna watu wameshakata tamaa. Kwa kile unachowaambia ni uongo, kile unachowafundisha wanaona uongo. Leo nataka nikuambie, sisemi uongo, nakwambia kweli. Kwa akamwambia, usiniambie uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Sadaka ya ufadhili ni sadaka inayoleta jibu lililochelewa. Ni sadaka inayoondoa impossibles zote. Sadaka ya ufadhili ni sadaka inayoondoa haiwezekani zote. Watu walikwambia haiwezekani. Kwa sadaka ya ufadhili inaondoa impossible to be possible. Lisilowezekana linawezekana. Kwa mama ni mzee, mme wake ni mzee. Kwa habari ya mambo ya ndoa walishasahau. Lakini sadaka ya ufadhili inarudisha sauti ya ndoa. Waebrania 11:11, sadaka ya ufadhili inarudisha sauti ya ndoa. Kwa imani hata Sara naye alipokea uwezo wa kubeba mimba. Kwa Bwana hakumpa mimba, Bwana alimpa uwezo wa kubeba mimba. Mwanamke Mshunami alipokea uwezo wa kubeba mimba. Maana yake ile mifumo ya uzazi Mungu alirenew.
Na wewe mifumo yako ya uchumi Mungu airenew. Unaweza ukawa na kitu hakina uwezo. Nimesema ufadhili ni msaada wa kimungu unaokiwezesha kitu kutenda. Kwa Bwana akaingia kwenye ndoa ya Mshunemu. Ndio maana anamwambia mtumishi, usiniambie uongo. Kwa habari ya ndoa, mimi na mume wangu ni wazee, hatuwezi kuzaa. Kwa imani lisilowezekana linawezekana. Shinda kushindwa. Kwa huyu mama anaona kabisa buruburu, lakini kilichosababisha huyu mama mpaka anatamkiwa haya, anatendewa haya, ni sadaka ya ufadhili. Elisha alikuwa anapita kwenye kijiji, hana mahali pa kulala, hapokei wageni. Tunakwenda kwenye vijiji kuhubiri, hakuna makanisa, watu wanasalia kwenye vibanda, watu wanakaa chini vijijini kwenye majani, kwenye vumbi. Siku moja nimeenda kuhubiri mkutano fulani kijijini, piga pepo, piga pepo zikapinduka. Kwenda kanisani, watu wote wafikiri wamepaka ina, wamekula vumbi la kwenye kanisa lile. Wana kirago kimoja, kirago kigunia, ile sulfate ndio wameweka pale chini. Mtu akitoka pale hawezi kurudi. Kaja amevaa vizuri kaulamba, kapigwa na mamizimu, wanaenda kumbwaga pale kwenye kasakafu. Lakini leo inawezekana ukawa na viti unatupa, una maharage unatupa, una fedha, una chakula unatupa. Nani atamtunza Elisha mwana injili? Nani ataweka nyumba kijijini? Siku moja nilipigiwa simu na Waroma wenzangu pale kijijini, ambaye tunajenga nyumba ya paroko, ibidi nitume mchango haraka. Ikatuma sadaka ili baba paroko pale kijijini akae. Wewe huwezi kutoa kwa sababu ulishahama. Paroko ndiye aliyenifundisha usiibe, usizini. Wewe umenikuta mtu mzima, mimi nimdharau baba yangu? Tulia wewe. Mwalimu aliyekufundisha A, E, I, O, U ni mwalimu. Lakini wewe unamheshimu Profesa Katunzi anayekutabiria. Kumbuka na mwalimu wa shule ya msingi, kumbuka na mwalimu wako wa nasari ndiye aliyekutoa ujinga ukawa hivi ulivyo. Kwa nikapeleka mchango, kanisa likasimama pale Roma, wakaniombea dua na sala. Leo nabarikiwa, kuna maombi ya watakatifu waliniombea. Huwezi kumhubiria mtu ukiwa unamchukia. Injili ya Yesu Kristo ni ya upendo, waonyeshe msalaba uko hapa. Zamani ilikuwa mwanakwaya sauti ya 4. Siku moja wakaniambia hatuna nini kinanda. Kaambia njoni, kawapa kinanda. Wakasimama, misa ikasimama, wananiombea mimi. Baba paroko anaomba na mwaga na maji ya baraka pale. Mchezo nini? Imebarikiwa kweli hivi. Kwa wewe unaweza kaona hakuna maana, lakini kuna maana. Bila wao tungekuwa wavuta bangi wote hapa. Bila wao tungekuwa washirikina wote. Angalau walitusaidia. Kuna Yesu mle ndani, na wakamchonga wakamweka kiaina. Mungu ni wa ajabu sana. Mimi nikipata tukio lolote kijijini, Waroma wanakuja. Kwa nini? Ni rafiki yao. Wakiwa na jambo wananishirikisha. Mimi baba yangu mdogo ni padri. Father ni padri. Na mdogo wangu mwingine ni padri. Kwa sisi ni nyumba ya kichungaji. Mimi mchungaji, baba yangu mdogo padri, na mdogo wangu mwingine wa baba mdogo padri saizi. Kwa nikipiga hivi na wao wanapiga hivi. Yesu anaokoa. Kwa tunapoongelea ufadhili, usifadhili kwa sababu unawaza unayoyawaza. Wakati naanza kanisa, Muislamu mmoja alinifadhili. Akanipa viti 500. Aliniambia, mchungaji, watu wako watakalia viti hivi. Wakati Mungu anawabariki, atabariki na biashara yangu. Akasema ewa la naam. Tukaanza na sadaka ya ufadhili. Unaposoma habari za Herode, hakuwa muumini lakini alifadhili kazi ya Mungu. Unaposoma habari ya Koreshi, Bwana anasema Koreshi ni masihi wangu. Hakuwa Myahudi, alijenga. Ndiye aliyetoa mali kusapoti akina Ezra na akina Nehemia, wakina Artashasta, wanatoa vibali, wanatoa miti, anasema nendeni mkamjengee Mungu wenu nyumba. Kwa unaweza ukawa na watu ambao wao hawawazi kama unavyowaza. Mimi nikikuta watu wanaomba nashukuru Mungu. Nikikuta vijana wanakwenda kanisani baada ya kwenda kwenye madisco na kwenye kasino, nitashukuru Mungu. Kuna kitu watasikia. Ukienda Israeli, kanisa la Bethlehem limejengwa na Kaisari wa Rumi, Konstantino, Yesu alikozaliwa. Na injinia wake ni Antonio Baruti. Wayahudi hawana habari na Yesu. Nenda Nazareti, Yesu alikolelewa. Yako makanisa mawili.
Kuna kanisa ambalo Bikira Maria alitokewa na malaika, inaitwa kanisa la Annunciation au Annunciata. Wamejenga Waitalia pale Israel. Tukienda tunaingia mle ndani. Wakina Kaisari walijenga. Yesu alipokuwa anapigia seremara pale, ukienda Nazareth kuna kanisa wamejenga wale jamaa wakina Kaisari Constantine. Wametunza alama kwa baba mama, fadhili kazi ya Mungu. Kwa huyu mama Mshunami akafadhili kazi. Leo tunapotaka tuombee mikono yako, lazima mama uwe tofauti na wanawake wengine. Tofauti ya wanawake hawa walitoa sadaka. Ukienda Marko 16 mstari wa kwanza hadi wa 8, unaona hawa wanawake wanabeba manukato alfajiri ya mapema, wanaenda kuupaka mwili wa Yesu. Kuwa tofauti na wanawake wengine, kuwa tofauti na wanaume wengine kwa kufadhili kazi ya Mungu. Tumeanzia Luka 8, tumesoma wale wanawake. Tumekuja kwa Mshunami. Marko 16 kuna wanawake wengine. Yesu alipokuwa amekufa walibeba manemane na uvumba kwenda kuupaka mwili wa Yesu. Maana yake walikuwa wanaibeba injili bado. Pale kaburini kilichotokea, Petro na Yohana walienda, hawakumuona Yesu kaburini. Waliona sanda, waliona vitambaa, wakaamini, wakaondoka. Lakini wale wanawake walimuona Yesu. Yesu alipofufuka, watu wa kwanza kuonana nao ni wanawake wafadhili wa injili. Kwa Yesu anawatokea wanawake. Sababu ya Yesu kuwatokea, walimbeba kabla hajafa, wakambeba wakati amefufuka. Nenda kwenye msalaba wa Yesu, hawa wanawake hawakuwa mbali. Wakati Yesu anasulubiwa wako pale pale. Wanawake kadha wa kadha walimfuata nyuma wakigonga vifua. Ni hawa. Anawaambia, enyi akina mama, msinililie mimi, jililieni nyinyi wenyewe na watoto wenu. Ukitaka Yesu akutokee tofauti na watu wengine, fadhili kazi yake. Ukifadhili kazi, Mungu atakufadhili. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Anayelishwa atalishwa, anayenywesha atanyweshwa. Andika faida 7 za kufadhili kazi ya Mungu. Faida ya kwanza, Mungu anakurejeshea sauti uliyoipoteza kiroho na kiuchumi, unarejeshewa. Hiyo utaisoma Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 17. Walirejeshewa hata ile miji waliokuwa wamepokonywa. Kwa unapotoa sadaka ya ufadhili, maana yake Mungu anakurejeshea sauti. Watu hawa hawakuwa na sauti kwenye miji fulani. Wafilisti ndio waliokuwa na tawala, wamewapokonya. Lakini walipotoa sadaka hii itwayo Ebeneza, sadaka ya ufadhili, Mungu akawarejeshea sauti. Kwa hiyo faida ya kwanza, Mungu anakurejeshea sauti. Faida ya pili, unapotoa sadaka ukafadhili kazi ya Mungu, Mungu anakuletea msaada utakao kutegemeza kwenye kazi zako za kiroho na kwenye kazi zako za kiuchumi. Unaletewa msaada. Kutegemezwa manake support. Unakuwa supported by God. Mungu anakutegemeza, anakusupport. Ulikuwa karibu kudondoka, anakudaka. Ulikuwa uoni mlango, anakupa mlango, anakusupport. Zaburi sura ya 20 mstari wa 2 hadi wa 4. Akuletee msaada toka juu. Faida ya tatu, unapotoa sadaka ya ufadhili, ukaifadhili kazi ya Mungu kwa mali zako, Bwana atajaza hazina yako kiasi cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Unataka ujazwe mali, uwe na mali, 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 mali za kutosha. Anasema mkumbuke Bwana Mungu wako, mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali zako zote, kwa malimbuko ya kazi zako zote, ndipo gara zako zitakapozajwa. Mithali 3:9-10. Kwa Bwana anakuletea ujazo. Wewe una sasa hivi una hela za kipimo, una mali zinazopimika, Mungu atakuletea mali za ajabu. Ya nne, Mungu anakuletea ukitoa sadaka ya ufadhili, Mungu anakuletea utajiri udumuo. Msisitizo upo kwenye kudumu, sio kwenye utajiri. Kuna watu mna mali zimeondoka. Kuna watu walikuwa na mali hawana mali kwa sababu hawakuwa na utajiri udumuo. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema nitakuagizia malaika wangu, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu. Wakati adui zako wanachimba mashimo, Mungu anaangalia sadaka yake. Kama ambavyo wewe unavyothamini mtu anayekuthamini. Hata ukisikia ana mafua unakimbia haraka haraka kumwombea asiendelee kuwa na mafua. Kwa nini? Ni mfadhili wako. Kwa Bwana atakulinda. Faida ya sita, Bwana atakuinulia wafadhili watakao kufadhili wewe kwenye kazi yako, watakao kufadhili wewe kwenye huduma yako, watakao kufadhili wewe kwenye biashara yako. Utapata wafadhili wanaokufadhili. Isaya 60:11. Malango yako yawe wazi ili watu wa mataifa wapate kukuletea mali wakiongozwa na wafalme wao. Kwa Bwana anasema atakupa wafadhili watakaoifadhili kazi yako. Kwa anasema hapa, fungua malango yako, na unafungua malango kwa kuweka sadaka ya ufadhili. Kwa Mungu anakuletea watu wa mataifa, sio wapendwa, watu wa mataifa. Watatoka huko na mali, wataleta mali kwako. Watatoka huko na biashara, wataleta biashara kwako. Utashangaa watu wanakuambia, tumeambiwa wewe ni mtu mwaminifu, tunataka tufanye na wewe biashara, tunataka tufanye na wewe kazi, tunataka tufuge na wewe, tunataka tulime na wewe. Ukiona huo mlango, wala usianze kukemea, ni wakati wa Bwana. Anakuletea wa China, anakuletea wa Japani, anakuletea wa Marekani, anakuletea watu. Unashangaa ukuwa somebody, unakwenda kuwa somebody. Hata kama hujui Kiingereza, utaongea hicho hicho cha Kibantu, lakini maisha yanaenda. Kwa habari ya fedha, Bwana atakufadhili. Kwa habari ya mali, Bwana atakupa mali. Kwa habari ya watu, Mungu atakuletea watu. Mungu atakuletea watu. Mungu atakuletea watu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigeregere. Fungua lango lako kwa mali zako. Fungua lango lako kwa kumfadhili Bwana. Unapoweka sadaka, sadaka zako zinafungua mlango wa fadhili. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Tunaenda ya saba. Sababu ya saba, ukitoa sadaka ya ufadhili, Bwana atauangalia mlango wako. Nikisema mlango, ni eneo unalopitia. Kama ni biashara ni mlango, kama ni ndoa ni mlango, kama ni elimu ni mlango, kama ni mradi ni mlango. Kwa ninaposema mlango, usiende kuchukua mlango ambao mlango wako. Kwa ule mlango Mungu atauangalia, ili usifungwe mchana, ili usifungwe usiku na maadui. Watakuja waturutumbi usiku kufunga mlango, watamkuta Bwana kwenye mlango. Isaya 62:6-7, mlango wako nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Kwa Bwana atauangalia mlango. Kama mradi wako mlango wake ni huo, Bwana atauangalia mlango kwenye huo mradi. Si kila mlango unapitisha vya maana. Kuna milango mingine imerogwa, hakuna kinachopita. Bwana atauangalia mlango wako. Kuna watu hapa mnajishughulisha, mko busy na milango haijawafungukia. Kwenye mlango wako wa biashara zitakufuata. Kwenye mlango wako wa ndoa zitakufuata. Kwenye mlango wako wa kilimo zitakufuata. Bwana atakuletea msaada mlangoni. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu ataleta msaada mlangoni, mlango wako hautazaa kufa kufa wala mapoza. Wako watu 50 ambao Mungu amenisemesha leo. Mna miradi yenu watu 50. Lakini hiyo miradi wala hujui utaiendeleza vipi, lakini miradi mikubwa. Wako watu 50 ambao mna miradi, projects ni kubwa za mamilioni, lakini hamjui mtafanyaje kwenye hiyo miradi.
Petro akamwambia Bwana Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Baba, mama uliye na mradi, you are stranded, hujui ufanye nini, hujui unatokaje hapo. Anasema huyu mtu mwenye mradi anaweza akawekeza sadaka yake, akasema Mungu, akaweka sadaka yake kama mwana kondoo mchanga, lakini sadaka yake inaanzia milioni 1 na kuendelea. Sasa hilo ndio ninaloanza nalo kwa sasa, ndio ninaloambiwa nianze nalo. Sasa wewe ambaye mradi wako una mradi, una project iko stranded, umekwama, lakini Mungu anataka uweke sadaka hapa ili akutoe uende. Unataka upate mamilioni, utampa Mungu milioni. Ndio nimeambiwa waanzie hao watu 50. Bwana sifiwe. Inua mikono yako juu. Wako watu walionyang'anywa nafasi, wamepeperusha kiti chako. Kiti. Wewe uliondoa kiti cha mtu huyu, piga kelele. Waliroga maisha yako. Wewe uliyenyang'anywa kiti chako cha ndoa, piga kelele, kiti, tika kiti. Unaishi hauna kiti. Kiti chako cha kazi, kiti chako cha ndoa, kiti chako cha biashara, kiti chako cha uchumi, piga kelele kiti kwenye kona ile. Walisema, walisema, walisema kiti chako kinaitwa. Inua mikono kanisa, oramakota rabata karama orabakota, mpaka huko mwisho. Una kiti cha biashara, kiti cha biashara, inua mikono yako leo naita kiti. Dada ulinyang'anywa kiti, piga kiti cha babu, napindua kiti, kiti cha bibi, napindua kiti pale kazini kwako. Wewe ni kiti, tunaachia kiti, tunaachia kiti, tunaachia kiti, tunaachia kiti. Inua mikono. Wameroga, wameroga maisha yako, wameroga nafasi yako, hiyo kiti yako, hiyo kiti yako leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia hicho kiti, kiachiwe leo, kiachiwe leo, kiachiwe leo. Raka saidaba, mpe Bwana makofi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare.